Bane, tunaelewa kwamba Alikiba anaendelea na show zake za USA Tour. Aha, Only One King USA Tour. Show yake ya nne aliyoifanya Des Moines imevunjwa record na kubaki kwenye headlines za watu wa Marekani. Ama kweli Kiba kama Kiba ana show mbovu. Show ilikuwa imefurika watu kibao, wakiwemo Wasomali, wa Ghana, wa Namibia, Wazungu, wa Black America, wa Tanzania, Warundi, Congolese. Ebane, makabila tofauti tofauti. Kilichowashangaza watu mpaka wa Spanish pia walikuwepo. Ama kweli mziki wa Alikiba unapendwa sana ndani ya mji wa Des Moines. Des Moines imekuwa ni sehemu ambayo ni pekee toka Alikiba kuanza USA tour yake ambako kulikuwa na mapokezi makubwa mno. Ni kweli Alikiba amekuwa akipata mapokezi sehemu kokote anakoelekea hapa USA, lakini Des Moines imewashangaza watu sana. Show ilikuwa na vibe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na alifanya bonge la live performance, show fulani ya kibabe. Ilisindikizwa na wasanii ambao ni underground ambao pia wanafanya vizuri ndani ya US. Kulikuwepo wana mitindo, kulikuwepo kila aina ya talent iliyowakilisha vema na kusafisha uwanja kabla ya mfalme wa Bongo Flava kuzivaa jukwaa za Des Moines na kuwaacha watu wakiwa wanashangaa. Kwa wale wasiomfahamu na kwa wale wanaomfahamu Alikiba kama Alikiba walisema ama kweli ndo maana anaitwa Kingi. Ebane, show za Alikiba zinaendelea. Una nini cha kuzungumza? Zungumza na sisi kwenye sehemu ya comment. Usisahau kusubscribe na kugonga au kuibonyeza hiyo alama ya kengele ili uendelee kupata kila tunacho update kuhusiana na USA tour ya mtu mzima Alikiba inayofahamika kwa jina la Only One King USA Tour. Ehe, wanasema mwenye kujitafuta kila siku ndio mwenye kujipata. On mic nilikuwa mtu mzima mkali Johnny. See you guys next time.
Mkali Talk Show.
Mkali Talk Show tunasapoti vipaji, tunasapoti talent za aina mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi.
Mkali mkali.
Cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mkali.